Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu lipitalo majina yote. Kama ilivyo ada, ukisikia sauti hii basi kuna ujumbe ambao umekusudiwa kwa watoto wa Mungu. Shalom, shalom. Kabla hatujaendelea na somo letu la leo, basi tufungue kipindi chetu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu uketie mahali pa juu patakatifu sana palipoinuka, ninakushukuru, ninakutukuza, ninaliinua na kulitukuza jina lako. Ninakusifu wewe Mungu uketie mahali pa juu. Asante Mungu unayetuwezesha na kutupa nguvu za kuweza kuyafanya yote haya Bwana. Si mimi bali ni neema yako Bwana yatosha, katika jina lako takatifu Mungu lipitalo majina yote. Jehova Nisi, Baba Simba kabila la Yuda, tazama nakuja mbele zako Bwana, majira na nyakati hizi ambazo Baba napeleka ujumbe kwa watoto wako Bwana, na kwenda kinyume na hila zote za adui, na kwenda kinyume na mishale yote inayorushwa kunielekea muda huu ninapokwenda kuandaa hili somo Bwana. Ninatiisha kila mishale ya yule muovu chini ya mamlaka yako Bwana, natiisha chini ya nyayo zangu, kwa maana umesema umetupa mamlaka kukanyaga nge na nguvu zote za yule muovu na hakuna chochote kitakachotuzuru. Baba, ninasambaratisha kazi zote za wakuu wa giza, kazi za wakuu wa anga, majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Natisha chini ya mamlaka yako katika jina la Yesu. Jehova Nisi, Baba Simba kabila la Yuda, napokwenda kutoa huu ujumbe Bwana, namhitaji Roho wako Mtakatifu akaniongoze, Roho wako Mtakatifu akanitetee, Roho wako Mtakatifu akanisaidie na akanikumbushe yale yote ambayo ninapaswa kuyafundisha kwa watoto wako. Asante Jehova kwa sababu ni mwema na mwaminifu. Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia damu ya Yesu ikanifunike. Naachilia damu ya Yesu ikawafunike wale wote ambao umewakusudia kupokea huu ujumbe. Baba, damu ya Yesu ikawafunike, ikawalinde katika jina la Yesu. Baba, nimeomba na kushukuru nikisema amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni siku nyingine tena nzuri ambayo nimepata kibali na neema ya Bwana ya kukuletea tena somo. Kila tunapoachilia masomo, basi kuna ujumbe ambao Bwana amekusudia wale aliowakusudia wavushwe, basi wakavushwe, kama sio mmoja, wawili au zaidi. Somo letu la leo lina kichwa cha somo kinasema Mkristo muasi. Mkristo muasi. Kumbe huyu Mkristo kabla hajaasi alikuwa ni Mkristo mzuri. Tunaweza tukasema alikuwa ni Mkristo mzuri tu kabisa. Lakini alivyoasi sasa jina likabadilika kutoka kwenye Mkristo mzuri, naweza kusema akaja kuwa Mkristo muasi. Sasa kabla hatujaendelea na somo letu, ni lazima kwanza tujue nini maana ya uasi. Huyu Mkristo muasi ni nani? Nini maana ya uasi? Basi tunaweza tukajua kwamba uasi ni usaliti. Mtu aliyeasi amesaliti. Au tunaweza tukasema kwamba uasi ni dhambi. Ni kwenda kinyume cha utaratibu uliowekwa kwa lengo la kuweka utaratibu mwingine. Umeasi. Umeacha hii sheria iliyowekwa au huu utaratibu uliowekwa, wewe umeenda kuingiza utaratibu wako. Ina maana umeasi. Umeambiwa kabisa sheria za humu jeshini au siri za kambini au siri za jeshini usizitoe kwa raia. Wewe unazipeleka kwa raia. Ina maana umeasi, umesaliti, umetenda dhambi. Kwa sababu tunaposema uasi ni dhambi, ina maana umekwenda kinyume na zile sheria za Mungu. Wewe umeambiwa usiibe. Ukiiba umetenda dhambi. Ukiiba umefanya uasi. Umeiasi ile sheria iliyokuambia usiibe. Umeasi yule aliyeweka hii sheria, umemuasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uasi tunauchukulia kama usaliti. Huyu Mkristo muasi tunamchukulia kama msaliti.
Kumbe mara ya kwanza alikuwa anaenda katika njia iliyo sahihi, lakini sasa alipoiacha hii njia iliyo sahihi akaenda njia ya mchepuko, ameasi. Ni Mkristo muasi tunamuita, kwa sababu ameacha kufata ya mafundisho yaliyo ya kweli, akaenda kwenye mafundisho ya uongo ambayo yanapingana na kweli ya Kristo. Ndio maana tunamuita Mkristo muasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tunaweza tukaangalia kuna aina za uasi. Aina ya kwanza, mtu muasi ni mtu aliyeacha mafundisho muhimu ya kweli ya Biblia na kufuata mafundisho ya uongo. Huyu tunasema ni muasi. Umeacha iliyo kweli, umeenda kufuata mafundisho mengine ya uongo. Lakini aina nyingine ya uasi ni kuikataa kabisa imani ya Kristo na kumwacha Kristo. Imani ya Kristo unaikataa kabisa. Sasa unapokataa imani ambayo Kristo ndo anaifuata, ina maana wewe umemwacha kabisa Kristo. Umefata imani na mafundisho mengine kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende tukaangalie kwenye msingi wa somo letu leo unasema nini. Msingi wa somo letu leo unatoka kwenye Isaya sura ya 30 na mstari ule wa kwanza. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno letu la leo linasema, ole wa mtoto wa watoto waasi. Neno tu limeanza na ole. Angalizo. Ole wa watoto waasi, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi. Unisikilize kwa makini. Ole wa watoto waasi watakao, asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi, wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi. Sijui kama umenielewa. Ole wa watoto waasi. Ole wa watoto wanaokwenda kinyume na sheria ya Mungu. Ole wa wale wote ambao wanaiasi sheria ya Bwana, ambao wanafata mafundisho ya uongo, ambao wanaacha sheria ya Mungu, wanapindisha, wanaenda kwenye sheria zao wenyewe wanazozijua wao, kwa mafundisho wanaowajua wao, ambao wanadanganya yamkini watoto wa Mungu. Mungu amesema ole, ole wao watoto waasi watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi. Wanataka mashauri, sawa. Haya mashauri wanataka ya nini? Wanataka mashauri ya kuwaongoza, lakini mashauri hawayataki kwa Bwana. Sasa kama hawayachukui mashauri kwa Bwana yawe mwongozo wao, ina maana kuna sehemu au kuna mtu ambaye wanachukua mashauri kwake. Na huyu mtu anayechukua mashauri kwake ni mtu ambaye anapingana na sheria za Bwana. Kama wangekuwa wanachukua mashauri kwa Bwana mwenyewe, Mungu asingewanyoshea ole. Hawachukui mashauri kwa Bwana. Watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi, hawayataki kwa Bwana. Wanataka mashauri sawa, lakini hawayataki kwa nani? Hawayataki kwa Bwana. Wajifunikao kifuniko lakini si cha roho yangu. Wanajifunika kifuniko lakini sio cha roho wa Bwana. Hapo sasa tunaingia wapi? Tunaingia kuna wale ambao wanasubutu mpaka kunena kwa lugha, lakini si katika roho wa Bwana. Si katika roho wa Bwana. Wananena kwa lugha za mashetani. Wanajifunika kifuniko cha Roho Mtakatifu, lakini sio roho wa Bwana, sio roho unayemjua wewe.
Ni roho nyingine ambazo zinawaongoza, lakini sio Roho Mtakatifu tuliyemzoea. Wanaongozwa na roho nyingine. Ndio maana wamejifunika kifuniko, lakini si cha roho yangu, si cha roho ya Bwana. Sasa kama wamejifunika kifuniko ambacho si cha roho wa Bwana, inatokea nini? Wanaongeza dhambi juu ya dhambi. Yaani umeshafanya dhambi, tena bado unaongeza dhambi nyingine. Umenielewa? Umefanya dhambi kwa sababu umetaka mashauri, lakini hukuyataka kwa Bwana. Bwana akakuhesabia dhambi, kosa hilo. Lakini bado unajifunika kifuniko ambacho sio cha roho ya Bwana, dhambi nyingine hiyo. Kwa hiyo wewe umetenda dhambi, umeasi, umetaka mashauri kwa watu wengine, si kwa Bwana, lakini bado umejifunika kifuniko ambacho sio cha roho wa Bwana. Umejifunika kifuniko kingine. Unasema unanena kwa lugha. Ni lugha gani unayoinena wewe? Ni lugha ya mbinguni? Ni lugha ya Roho Mtakatifu huyu tunayemfahamu wote tuliokoka? Kumbe kuna namna ambayo mtu anaweza akampotosha mtu mwingine, mtu mwingine ambaye bado hajakuwa vizuri akakomaa katika wokovu, akasema nipo sehemu sahihi, mbona naona hata ananena kwa lugha. Kumbe lugha anayoinena sio lugha ya mbingu, ni lugha za mapepo, ni lugha za mashetani. Kwa hiyo wanapotosha wale watu wa Mungu ambao bado hawajaweza kutambua wala kutofautisha hiki ni nini na hiki ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie maandiko mengine kutoka Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 13 mpaka wa 14. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 13 mpaka wa 14. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno la Bwana linasema, maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila. Wanatenda kazi kwa hila, wanatenda kazi kwa ujanja ujanja tu. Hasa hapa amezungumzia mitume wa uongo, lakini si mitume tu. Hawa Wakristo walioasi sio mitume tu. Kuna manabii wa uongo, kuna walimu wa uongo, kuna wainjilisti wa uongo, kuna wachungaji wa uongo. Umeona, hawa wote ni Wakristo, ni Wakristo walioasi hawa. Lakini wao wamepata tu, yani Mungu aliweka hizi huduma tano kwa lengo la kufaidiana. Lakini kuna watu wajanja wajanja wakaja wakajipenyeza, wakajiita nao ni mitume, kumbe wa uongo, wakajiita nao ni manabii, kumbe wa uongo, wakajiita nao ni walimu, kumbe wa uongo, wakajiita nao ni wachungaji, kumbe ni wa uongo, wakajiita nao ni wainjilisti, kumbe ni wa uongo. Maana watu kama hao ni mitume wa uongo watendao kazi kwa hila. Wana ujanja ujanja mwingi sana. Wanajigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Umeona? Wanataka kujifanya wanafanana na mitume wa Kristo. Mpaka uje uwatambue kwamba hawa sio mitume wa Kristo ufanye kazi. Ndio maana wanafanya kazi kwa uelevu zaidi. Wana uelevu mwingi sana hawa watu ambao hawaendi katika sheria ya Bwana. Hawa watu walioasi huwa ni wajanja, werevu sana, werevu mno. Kwa sababu ukiwaangalia wanataka kufanana na mitume wa Kristo. Wanataka kufanana na manabii wa Kristo. Wanataka kufanana na walimu wa Kristo. Wanataka kufanana na wachungaji wa Kristo. Wanataka kufanana na wainjilisti wa Kristo. Ukiangalia hawatofautiani sana, wanataka kupita mle mle. Kwa nini wanataka kujifanya na wenyewe ni mfano wa mitume wa Kristo? Ili hila zao zisiweze kugundulika mapema, kwa sababu zikigundulika mapema, ule uharibifu walioukusudia kwa watoto wa Mungu utajulikana mapema. Kwa hiyo ukijulikana mapema, lengo lao linakuwa halijatimia. Na ukumbuke lengo la hawa ni uharibifu kwa watoto ambao hawajaasi. Hii ole Ni kwa Mkristo aliyeasi. Sasa mstari wa 14 nakwambia hivi, wala si ajabu, si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Yaani shetani na yeye anajijua kabisa ni mtu wa giza, lakini anajitahidi kujifanya kuwa malaika wa nuru. Anajigeuza afanane na malaika wa nuru. Lengo lake la kujifananisha na malaika wa nuru ni nini? Ili aendelee kuwadanganya hawa Wakristo ambao wako kwenye mstari ulionyooka, bado hawajaasi, bado hawajaasi. Kwa hiyo unakuta kuna Wakristo ambao wameasi, wanajigeuza, wanajifanya ni malaika wa nuru, ili hawa ambao hawajaiasi sheria ya Bwana wawaamini, wafate mafundisho yao ya uongo, ili waende wakaangamizwe. Ili waende wakaangamizwe. Na hawa watu kwa sababu ni waelevu na wajanja sana, mpaka huyu mtu ambaye amefanikiwa kudanganywa, wanakuwaga wana ushawishi mkubwa sana. Wanakuwa na ushawishi mkubwa sana sana, kiasi kwamba ukiingia pale mpaka kuja kugundua kwamba huyu sio, huyu ni wa uongo, ufanye kazi, ni neema ya Mungu ije kuchomoe pale, kwa sababu wale wanaowafuata huwa wanakuwa wabishi mno. Hata ukiwaambia wanasema hapana, mbona wanafanana, karakta zao zinafanana na hawa watumishi wa Mungu wa ukweli. Kwa hiyo mpaka uje utambue kwamba hapa ninaenda kwenye njia ambayo sio ya Mungu, tayari umeshafika nao mbali. Tayari wameshakushusha kabisa nguvu za Mungu, wamenyonya nguvu za Mungu ndani yako. Ndio unakuja sasa kugundua uko hoi. Vipawa vyako vimechukuliwa, kalama zako zimechukuliwa, vitu vyako vingi vimefungwa, kwa sababu ukienda pale ulikuwa unamtumikia Mungu wa kweli, na wao wakishakutambua wanaanza kutoa karama zako, wanaanza kukunyonya zile nguvu za Mungu ndani yako. Unabaki ukiwa box, unabaki ukiwa hauna chochote. Wewe ukiambiwa kulia geuka, unageuka; kushoto geuka, unageuka; mbele tembea, unatembea. Huwezi kuhoji kwa nini, kwa sababu tayari ufahamu wako umeshafungwa. Hauwezi kujua wala kutambua, ni mpaka mtu mwingine atoke nje akushike mkono, akunawishe maji, akwambie hapa upo kwenye njia ambayo si sahihi. Na wewe naye utakuwa muasi kama huyu aliyeasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia twende tukaangalie somo lingine kutoka kwa Tito 1:15 mpaka 16. Tuone Tito anasema nini. Tito anasema hivi, Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyote ni safi kwa hao walio safi. Kila kitu ni kisafi, ila kwa hawa walio safi. Hawa walio safi wanaofuata sheria ya Mungu, wanaofundisha mafundisho ya ukweli yanayotokana na Biblia, ambao ndio mwongozo wetu, vitu vyao wanavyovifanya vyote ni safi kwa hao walio safi. Lakini hakuna kilicho safi, hakuna, narudia tena, lakini hakuna kilicho safi kwao walio wanajisi. Hakuna kilicho safi kwao, tayari ni wanajisi hawa. Sasa kama ni wanajisi, watatoaje kitu kilicho safi? Lazima hata mafundisho wanayoyatoa sio mafundisho masafi, sio mafundisho ya kukujenga, ni mafundisho ya kukuharibu, ni mafundisho ya kukupoteza, ni mafundisho ya kubomoa, sio mafundisho ya kujenga, sio mafundisho yanayoweza kukupeleka katika njia iliyo sahihi. Wasioamini, hawaaminigi hawa watu, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Akili zao zimenajisika na nia zao za ndani zimenajisika pia. Kwa hiyo hawana usafi wowote. Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu. Sikiliza hiyo pointi. Wanakiri Ya kwamba wanamjua Mungu. Kukiri kwao ya kwamba wanamjua Mungu ndiko kunakowafanya watoto ambao hawajaasi wawaamini, kwa sababu na wao hawaendi mbali sana na sheria za Mungu. Wanataka wakulete, wakufunulie na Biblia, useme mbona anatumia na yeye Biblia, lakini kumbe ndani ya ile Biblia wanachomeka vipengele na mafundisho yao ya uongo, kiasi kwamba mpaka uje uwagundue itakuwa ni kazi, kwa sababu vitendea kazi wanavyovitumia wao ni sawa na vinavyotumika na watoto wa Mungu. Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ukija kuchunguza vizuri matendo yao, unagundua kumbe nyuma ya pazia wana matendo ambayo hayaendani na sheria za Mungu. Wanamtamka Mungu kinywani kwa maneno, lakini kwenye matendo wanakwenda kinyume na Mungu. Wanajifanya wapo kama watoto wa Mungu, lakini kumbe sio watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wenye machukizo, wanafanya yamchukizayo Mungu, wanafanya yasiyompendeza Mungu. Mtu yoyote muasi hana jema atakalolifanya, hana jema atakalolifanya. Kila atakachofanya ni machukizo, kwa sababu ameshaasi huyu. Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Ngoja nirudie mstari wa 16. Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Yaani hawa kwa tendo lolote jema, umeshaambiwa na Biblia, hawafai, hawanaga jema hawa watu, hawana jema. Yaani wao ni kuhakikisha kwamba kwa sababu sisi tumeasi, hatuwezi tukaasi peke yetu. Lazima tuondoke na kundi la watu ambao na wao wataingia kwenye uasi kama wa kwetu. Utawaona kama ni watu wema, lakini sio watu wema. Utamuona kama huyu ni Mkristo mwema, kumbe sio Mkristo mwema, sio mwema, sio mwema. Makanisani wapo wengi sana. Makanisani wamejaa sana hawa watu waasi, wamejaa sana, wamejaa sana. Mawakala wa shetani wako wengi sana makanisani. Utawaona na wenyewe ni wanyenyekevu kama watoto wa Mungu. Utawaona wana busara, utasema nimepata mtu hapa wa kuambatana naye. Kumbe hapana, hapana. Wamejivika ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu wakali. Wanakulalua mara moja, hawana jema. Wema wao ni kukuonyesha machoni kwako tu kwamba ni wema, lakini kumbe ndani wamebeba chuki. Ndani wana hasira ya kumlalua mtu. Ndani wana hasira ya kukutoa kwenye mstari na kukurudisha huku ambako wao wameasi. Tayari wameshaona matunda ya uasi. Matunda yake ni nini? Ni kuingia motoni. Sasa wanataka tusiingie motoni tukiwa peke yetu, lazima tuwashawishi na wengine tuingie nao. Yaani haiwezekani tukapate hukumu peke yetu, lazima kuna wengine nao tuingie nao, tuambatane nao katika hii hukumu. Sasa usipokuwa makini mtumishi wa Mungu, usipokuwa makini wewe mtoto wa Mungu ambaye hujaasi, utajikuta unaangukia mikononi mwa walioasi ambao ni waelevu, ni wajanja, wana akili kuliko kawaida. Wako smart sana hawa watu. Wanafanya kazi zao kwa umakini mkubwa ili wasigundulike. Wanajipenyeza mpaka wanaingia makanisani. Wengine wanakuwa karibu kabisa na watumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu wanawaamini. Wengine wanawapa mpaka madaraka kanisani, lakini kumbe lengo lao ni kuharibu kanisa. Lengo lao ni kuambukiza ule uasi kanisani. Lengo lao ni kuwaharibu hawa watoto wa Mungu. Lengo lao ni kuharibu kanisa. Wanaleta uchonganishi, wanaleta maneno ya umbea kanisani. Lakini unakuta ni wanyenyekevu sana, wanawahi kanisani. Sisemi wote wanaowahi kanisani ni waasi, lakini asilimia kubwa ya hawa watu huwa wanakwenda wakiwa wako very smart, Ili wasije wakagundulika. Wasije wakagundulika. Kumbe nyuma ya pazia kuna mambo ambayo wanayapangia mkakati. Hawa ni watoto waasi wa Mungu. Mungu anawatambua kama ni watoto wake, lakini tu walichokikosea ni kuasi. Sasa unaweza kukuta ni mshirika wa kawaida ambaye amekuja kuwa Mkristo muasi, au ni mtumishi wa Mungu ambaye alipewa dhamana na Mungu ya kuongoza watu wake, akaenda vizuri, akaanza na Mungu, akamaliza si katika Mungu. Sasa mpaka uje umtambue tena ni kiongozi wako, ufanye kazi, uwe na Roho wa Mungu akufunulie, vinginevyo utaendelea kuingia katika uangamivu na upotevu. Bwana Yesu asifiwe. Andiko letu la mwisho tutakwenda kuangalia kwenye Petro wa pili na ule mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Petro wa pili mstari wa kwanza. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo, watakaoingiza kwa welevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo. Kama vile kwenu kina nani? Kwetu sisi, mimi na wewe, katika kizazi hiki kutakavyokuwa na walimu wa uongo. Ndio maana pale nikakwambia hivi, kule walikuwa wametaja kwa Wakorinto, walikuwa wametaja tu mitume wa uongo, nikakwambia lakini hawa mitume wa uongo wamewakilisha manabii wa uongo, wamewakilisha wainjilisti wa uongo, wamewakilisha walimu wa uongo. Hapa tunakuja kuambiwa walimu wa uongo wamewakilisha wachungaji wa uongo, watakaoingiza kwa welevu kwa welevu. Nimekwambia hivi, hawa watu wako smart sana kwenye kazi zao, wanaingiza kwa welevu. Kuingiza kwa welevu mafundisho ya uongo ina maana ni mpaka wewe uje ujue kwamba hapa kuna neno limegeuzwa, ufanye kazi. Ndio maana wana akili sana katika kupangilia mipangilio yao ya kupotosha watu, kwa sababu zana wanazozitumia ni zile zile zana wanazozitumia watoto wa Mungu. Kama kutofautiana, wametofautiana sana, lakini Biblia wanaishika Biblia hii ambayo ukiambiwa funua sehemu fulani wewe utafunua, lakini jinsi anavyokwenda kukuchambulia lile somo ndio unaingia katika upotevu ambao wewe huwezi kujua. Yaani somo litageuzwa geuzwa pale mpaka wewe mtoto wa Mungu uchanganyikiwe, ukafata yale ambayo anayasema yeye, umeacha mwongozo wa kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Watakaoingiza kwa welevu uzushi wa kupoteza. Uzushi wa kupoteza. Ni wajanja sana katika kuanza kulichambua lile neno, wakachomeka maneno ya kukupotosha wewe. Na wewe ambaye hauko makini na hauna Roho Mtakatifu wa kukuongoza, utaenda kufuatana na kile ambacho umefundishwa. Ni sawa na mtoto mdogo ambaye anamwamini sana mwalimu wake anayoyafundisha kuliko mzazi wake nyumbani. Yaani mtoto, mwalimu amemwambia 1 jumlisha 1 ni 2. Yaani mzazi uende ukamwambie sijui hapa tunaweza tukatumia njia hii tukapata jibu ni 2. Ufanye kazi huyu mtoto kukuelewa. Ni kweli umemzaa wewe, umemlea wewe, shuleni umempeleka wewe, lakini mtoto anamwamini sana mwalimu wake kuliko mzazi wake. Anaamini kile anachofundishwa na mwalimu ndio kitu sahihi. Na akishakiweka kwenye akili yake huwezi ukakibadilisha wala kukitoa. Huwezi. Kwa sababu aliyempa mafundisho anamwamini. Ndivyo hivyo watoto wa Mungu siku hizi tulivyo leo. Na kwa sababu wengi tuko wavivu katika kutafuta maarifa, ndio unakuta tunalishwa sasa vitu ambavyo vimegeuzwa geuzwa kwa welevu, kwa ujanja ujanja.
Vitu ambavyo vimepikwa pikwa havijaiva, tunalishwa na tunakula na tunaamini kwamba ni vya kweli, tunashiba. Umeshiba kitu gani? Kwenye akili yako umeweka nini? Husomagi Biblia? Humwombi Roho Mtakatifu? Basi haya leo niliojifunza kanisani, hebu Roho Mtakatifu na wewe nifundishe kwa unachokijua wewe, kwa sababu si tuliambiwa mwalimu wetu huyu kwenye Warumi 8:26. Huyu ni mwalimu wetu. Sasa kama humtaki Roho Mtakatifu akakufundisha, humuhitaji Roho Mtakatifu akawa ndani yako, ndipo hapo sasa unakwenda kupokea mafundisho ya uongo, mafundisho yaliyogeuzwa kwa uelevu wa hali ya juu. Wakimkana hata Bwana aliyewanunua. Mungu amewanunua, wanamkana Mungu, wanajiletea uharibifu usiokawia. Wanamkana Bwana na wanajiletea uharibifu, yani uharibifu usiokawia. Ina maana uharibifu wao unakuwaga wa haraka sana kutokea hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaona au utakuwa umeshanielewa tunaposema kwamba Mkristo muasi ni nani. Mkristo muasi anafanana au anakuwa kama vile nilivyokufundisha. Huyu ndo tunamuita Mkristo muasi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndo tunamuita Mkristo muasi. Kwa hiyo mpaka hapa mimi naweza kusema somo langu limeishia hapa. Aliyenielewa atakuwa amenielewa na mwenye masikio atakuwa amesikia vile Roho wa Mungu alivyosema na kanisa lake. Basi tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, ninakushukuru kwa ukuu na uweza wako. Asante Roho wa Bwana kwa kuniongoza na kunifundisha kwa ajili ya kutoa somo hili kwa watu wako. Nina imani kuna mtu amekwenda kupona atakayesikiliza hili somo. Kuna mtu anakwenda kuvushwa kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Na imani kuna mtu ambaye ufahamu wake sasa umefunguliwa. Kuna mtu ambaye anaanza sasa kufuatilia na kujua yuko kwenye mikono salama au hayuko kwenye mikono salama. Kuna mtu sasa ameanza kupata mwanga mbele wa namna ya kuenenda na kujilinda ili asiweze akaingia kwenye uasi kwa kushawishika au yeye mwenyewe binafsi kwa kuamua. Baba, ninakushukuru sana. Ninawafunika kwa damu ya Yesu watoto wako wote watakao kwenda kulisikiliza hili somo. Wajalie Baba hekima yako ikawe ndani yao. Wajalie akili na ufahamu wa kuwatambua Wakristo walio waasi ambao wameiasi sheria yako, ili wasiweze kuwapotosha na kuwadanganya na kuwaingizia mafundisho ya uongo, ili wakapotea kama wao walivyopotea. Mungu, ninaomba uwasaidie. Ninakushukuru Baba, najifunika hata mimi kwa damu ya Yesu. Ninafunga kila mishale inayorushwa kwangu na kwa watoto wako ambao watakao kwenda kusikiliza hili somo. Baba, ninasema asante. Asante Roho Mtakatifu kwa kuniongoza katika jina la Yesu. Baba, nimeomba na kushukuru nikisema amen. Amen.